As 200 na kufika mpaka ndani ndani, but juu ya COVID tunataka small numbers, small people. Tukienda ni normal tu. Nataka kuonyesha venye utavaa na kuosha, ama unataka niweke kwa mguu ndio muone? So unaona the moment ina Haya, gani imekufurahisha?
Welcome. Sasa gani?
Hiyo gani imekufurahisha?
Nitakuja kukupea sawa? Ya tangana sih. Ya.
Unataka gani?
Itu
Umepata?
sana
Yeah. Uko na yake ni mingi.
Kana
Sawa. Ni tatu. Sasa ndani si mmesoma.
Ah, najua.
Mnajua kutumia hata, yeah, I think. Unaona hii karatasi?
Kwa kawaida kuna.
Mara noshi ya kawaida. Keti na kuna panties. Neti kuna
Tunga lagi nini aja kita. Oh, itu kalau kan.
eh
Itu ingat.
adanka.
Nkorio.
Nkorio ninkonchiake.
Wetu.
Wana nkai. Bas, naku ina pa
Ini relax, hawana haraka. Watu hawana haraka.
Isidai
Ajito. Oh. Maki utanama. Naona hizi vitu ni mingi.
Nikomba.
Oops.
Ai, nako ipik nake kwa panti hivi.
Unajua Samburu. Nipika kona ananga iko konanga na naitu roje ke gila nje itibiraki. Ngora ngora. Pidol na ntoki nimpar. Naraget sawa.
Kesawa.
Nintuke na sabuni. Unavaa this one ikiwa na kaka dogo.
Wasichana ni ngumu kupata pads kwa nyumbani. Wakati unaenda town kununua pads, unakuta pads moja ni bei kali. Sasa tunasema asanti, tumepata pads nyumbani. Hapa kwetu ni mbali sana na town. Town hapa ni ukienda town ni Wednesday tu peke yake. Kama sasa hapa kwa senta yetu hakuna pahali tunapatanga pad.
Tunapitia challenges mingi kupata pads. Huko kwetu ni Manyatta, iko karibu na town, hata saa zingine kununua ni ngumu. Sasa hawana pesa ya kununua, na kununua tena inakuwa expensive, hakuna mwenye anaweza ku afford. Sasa tunashukuru Nest wametuletea tukiwa nyumbani na itatusaidia tukiwa hata kwa hii likizo saa hii inatusaidia. Na kitambo tulikuwa tunategemea tu shule, sasa hizi basi kwa nyumbani hatupati. Sasa tunashukuru sana.
Actually distributing reusable sanitary towels to the girls and women who are vulnerable in the community. As we know, the COVID-19 has affected so many things. As we speak now, there are cases, there are the rise of teenage pregnancy, which is also affected by lack of sanitary towels. We found that some of the girls actually they look for money from boys or boyfriends to actually buy the sanitary towels, and that's one of the causes of teenage pregnancy. In this village, it's actually far away from town. When a girl cannot even afford buying sanitary towels, which is expensive, you find that their parents are poor, and the Samburu community is actually sensitive. A girl can't even send a brother to town to get her pads when they are on their menses. So that's a huge challenge. These sanitary towels will last them 4 years. So at least we are sure those girls that we have given them right now, they will stay comfortably for 4 years without needing sanitary towels.
What we've been doing also as NEST, we've been going door to door. We've even been visiting manyattas. We visit girls from inside the manyattas to give them the sanitary towels. Because of also we can't hold big meetings due to the COVID-19 measures. So we go door to door, reach out to the most vulnerable girls in the community and help them with the sanitary towels.